Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ikhwata al-iman, laqad waqaftu wa aqaftu amamakum wa atahaddath kalmatan wajiza wa uridu an ufida bima afadani Allah. Waislamu, kidogo leo niongee jambo fupi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi refu, kifupi chake anasema la ta'murunna bil ma'ruf wa tanhaunna 'anil munkar. Maneno haya Mtume anasisitiza lazima muamrishe mema na lazima mukataze mabaya. Isifikie kipindi mkamuomba Mwenyezi Mungu haja zenu, fala yastajibanna lakum, kabisa kabisa asikuitikieni. Mkamtaka Mwenyezi Mungu ushindi wa mambo yenu, nusra, fala yansurannakum, asikunusuruni. Kumbe inaonesha kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya ndiyo kazi inayosababisha umma huu kurehemewa. Kwa hiyo anayetaka rehema za Mwenyezi Mungu akamate kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Na pia sharafa imo, utukufu wa izza, heshima katika kuitenda kazi hii, kwa sababu ni kazi ya mitume alayhimu salatu wassalam, na ndo kazi ya Bwana Mtume, wa nahnu naibu rasul, na sisi pia ni manaibu wake. Na hata aya nyingi sana za Qur'ani zimesema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi wa ulaika humul muflihun. Mmekuwa nyinyi umma bora kutolewa kwa ajili ya wengine, kuamrisha mema, kukataza mabaya na kumwamini Mungu, na kundi hilo ni la watu wenye kufanikiwa. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi inshallah. Lakini pia Uislamu ukatoa mwongozo, kazi hii tuifanye vipi? Qur'ani tena ikamuhusia Mtume, wa kana amrun linabiyin huwa amrun liummatihi. Ikija maamrisho kwa kiongozi wetu Bwana Mtume, basi pia ni maamrisho kwetu sisi. Akaambiwa na Mola wake, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, waite watu kuwaelekeza kwa Mola wako wamjue, watekeleze awamirillah kwa hekima ya hali ya juu na maneno na mawaidha mazuri, kwa sababu mawaidha ni mazuri japo ni maonyo. Hata Allah anasema waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah. Ni nani? Ni yupi? Yuko wapi? Wa aina gani huyo anayesema maneno matamu, maneno mazuri, maneno ya kufurahisha kama yule ambaye anayewaita watu kuwaelekeza kwa Allah, na yeye mwenyewe akasema waqala innani minal muslimin, mimi ni Muislamu. Na kusema kwake Muislamu inda al-kufar mutafakhuran, akiwa kinyume na wale wasiokuwa Waislamu, hujigamba kwa Uislamu wake, haoni aibu kwa dini yake, naam, hafichi imani yake. Inda almuslimun mutawadhi'an, mbele ya Waislamu wenzie hajiiti ni shekhe mkubwa sana, ni msomi mkubwa, anakuwa mtu wa kawaida, na mbele ya Mola wake ni mwenye kujishusha, mwenye kujisalimisha. Waqala innani minal muslimin. Waislamu, kazi ya da'wa hii, kazi ya da'wa ni kazi yenye heshima, ni kazi njema, na wala hatuhofii maadui wa Uislamu kuuangamiza Uislamu, bali tunahofia duatul muslimin, Walinganiaji wa Kiislamu ambao kazi hii tukufu wataifanya bila ya hekima, kwa sababu ukifanya kitu bila ya hekima, basi kile kitu kinaweza kikamfukuza mtu kabisa katika kutekeleza jambo zuri unalomuitia. Na hata Mtume akasema, yassiru wala tuassiru, baadhi ya mambo yafanyeni yawe mepesi, msiyafanye mazito. Walakin bashiru wala tunaffiru, wavuteni watu, msiwafukuze, maneno yako yawajenge watu. Ni kweli Qur'ani yote ni raddi, Qur'ani yote ni rudud, Qur'ani yote ni maonyo, Qur'ani yote inavunja mifumo batili, mienendo batili, inataka ufuate mwenendo wa haki. Pamoja Qur'ani ni raddi, lakini bado ina njia ya kufikisha raddi ile ili mtu aache ile dhambi, lile jambo ambalo anakwenda nalo. Miongoni mwa mambo ya kuwalingania watu, kwanza kuna lugha ambazo hazihitajiki kuzungumza na watu. Unapowalingania mfano watoto wadogo, ndugu yangu Muislamu, basi hakikisha ndugu yangu mpenzi, kuna lugha zile za watoto wadogo. Unapozungumza pia na wanawake, wanasema jiekti kana kwamba unazungumza na mama yako mzazi. Usiwadhalilishe wanawake katika maneno yako kama ilivyo leo. Angalia wanawake wanapita, wanawake wakiwa wako hovyo, wana hii namna kama hii, usishushe ile heshima ya wanawake. Halafu kuna njia ukiitumia ikram, mtu lile jambo la haki analipenda. Naam, mtizame Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku hizo alimwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr, ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr. Abu Dharr akaitikia, rabbaik wa saadaik ya Rasulullah, na kusikiliza ya Rasulullah. Mtume akaambia, ana uhibbuka ya Aba Dharr, ana uhibbuka ya Aba Dharr, nakupenda Abu Dharr, au anta ahabbu ilayya min nafsi ya Aba Dharr, nakupenda yale mapenzi ya ndani. Angalia kwanza hichi kilma, Abu Dharr kutwa nzima alijisikia furaha, masrur, alikuwa mustabshira bidawati Rasulillah. Kwa mwito huu wa Bwana Mtume alifurahi, Mtume ananipenda, nani asopenda kupendwa? Angalia Mtume, kuna taalim, kuna raddi, kuna kitu ataka kiamrishi kwa Abu Dharr, lakini angalia triki aliyoitumia, ana uhibbuka ya Aba Dharr, nakupenda Abu Dharr. Akasema alhamdulillah ya Rasulullah, ana qul lak, na mimi nakuambia ahabbaka Allahu alladhi ahabbabtani ilayhi, akupende yule ambaye umenipenda kwa ajili yake. Mtume akamwambia ana uhibbuka fillah, nakupenda kwa ajili ya Mungu. Wa uridu an uallimuka kalimatin, lakini pia nataka nikufundishe maneno. Akawa na appetite, akawa na nashit, akawa na hamu kuyasikia maneno. Asema alimni ya Rasulullah, bala nifundishe hayo maneno. Mtume akamwambia ukimaliza kusali sala zako soma dua hii, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma a'inni, Mwenyezi Mungu nisaidie mimi, ala dhikrika, kwa ajili ya kukukumbuka wewe, wa shukurika, pia uniwezeshe kukushukuru, kwa sababu kushukuru sio kitu kidogo. Hata Nabii Allah Suleimani alisema Allahumma auzi'ni an ashkur ni'mataka, Mwenyezi Mungu niwezeshe kuzishukuru neema zako. Kwa hiyo omba hii dua, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, na kutenda vizuri ibada zako. Maneno haya Muadh aliyapokea kwa sababu alinganiwa kwa njia njema, kwa njia mzuri kabisa. Hii ndo hekima itumike na busara Kufanya kazi tukufu ya dawa, watu watatekeleza na hatutotumia nguvu kubwa. La mwisho pia nakumbuka yuko bwana mmoja alikwenda kumlingania mshona viatu ambaye hasali, akamwambia vipi hali yako? Salama. Mzima mzima. Akamkirimu na kitu kidogo kidogo. Kisha baada ya hapo akalainisha moyo wake kwa maneno mazuri. Hakumwambia we huswali, we tariku sala, umelaaniwa, tena kafiri we, hata hajasema maneno hayo. Alimwambia maneno yafuatayo. Akamwambia, bwana wewe, kwa nini unapata tabu sana? Fundi viatu akashangaa, tabu gani? Ambia msikiti wetu uko hapa jirani, tunasali, lakini wewe unaenda kuswali kule bondeni, msikiti wa pili. Fundi viatu akasema, wewe bwana anajua mimi naswali. Akasema basi inshallah, mimi sikujua kama ana hapa msikiti upo, basi nitaswalia karibu. Akaanza kusali. Angalia maneno mazuri, ametumia nguvu kiasi gani. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, yuwaffiquna Allahu bima yuhibbuhu wa yarda. Baada ya kukupa dawa, nimekumbuka nikupe na dawa. Tumetoka kwenye dawa, nikupe na dawa, lakini dawa hii sitoielezea kwa kirefu. Inaitwa Majra Dam. Kwa kweli ni dawa mzuri sana, Masha Allah. Inatibu nini dawa hii? Wameandika huondoa uchovu mwilini na homa. Ni kweli yale malaria sugu, hii dawa inasaidia. Nakumbuka juzi kidogo nilikuwa na hali kama hiyo ya homa, mpaka nimeipasisha, nilitengeza mwenyewe kidogo tu nikaitumia, basi ndani ya masaa hali yangu ikawa mzuri kabisa. Kifupi niseme hivi, dawa zote ni mzuri, dawa zote ni mzuri. Nina muda mrefu sana huwa situmii dawa za upande wa pili za kizungu, nazo ni nzuri, lakini nikagundua ukizitumia homa inaweza baadaye isiondoke moja kwa moja kama malaria. Khairun nas manfa'uhum, mzuri wa watu ni yule ambaye naam ana manufaa kwa watu. Na mpendelee ndugu yako unachokipenda kwa nafsi yako. Basi safari hii nikatumia, naona ile homa ilirejelea tena kama mara mbili. Nikasema hapana, kuna wengine zinawakubali, lakini malaria ni pasua kichwa. Nikafungua vitabu, nikapata hii dawa, nikaitengeza, ikanisaidia sana. Na kama nilisahau kwa sababu kipindi cha nyuma ilisaidia watu wengi sana. Nikaizindusha dawa hii, nikaona ni dawa nzuri kwa matatizo ya UTI, matatizo ya malaria na typhoid, na mwili kuishiwa na nguvu, na hata wale ambao wamemalizwa matatizo ya CD4 na nini, kwa yani matatizo ya maradhi haya kisasa pia inaongeza. So na haba sauda ndani yake tumeweka katika dawa hii. Kwa hiyo zile UTI sugu, matatizo ya mikojo mikojo, homa za mara kwa mara na maradhi mengi mengi mwilini, uchovu na nini, tumbo kusikia joto hovyo hovyo, hii dawa Majra Dam inapatikana ndugu yangu Muislam. Namba zetu ndio hizo zinazopita hapo. Popote utakapohitaji dawa hii tutakupatia. Leo siitolei maelezo mengi, lakini inshallah mida msijawahi kukudondosheni katika dawa, basi dawa hii inapatikana njema kabisa, dawa nzuri. Baada ya kuyasema hayo, ni kukaribishe katika kipindi chetu vile vile online yetu Othman Michael Online TV. Ingia YouTube, andika Othman Michael Online TV. Chaneli hii iko hai na inafanya kazi kwa kasi kubwa kabisa, na hivi sasa itaingiziwa vipindi mbalimbali. Na fanya subscribe pale kile ukifika pale, so subscribers wakiwa wengi inakuwa ni bora zaidi, na kipindi unakuwa kwa haraka unapata kukiona. Na hivi sasa nikuambie tu, ukiingia Othman Michael Online TV, vile vipindi vitakuwa vya kwetu tu, hutaona vipindi vingine kiasi. Ukitaka kufuatilia video zetu, mara inakuja ya mtu mwingine unashindwa kuiona, basi ukifungua kule tu ni juhudi yako kuperuzi, utaona zote zinakuja. Na hivi sasa tuko mbioni katika kualif baadhi ya vitabu vya sala za usiku, baadhi ya vitabu vya maisha ya halisia ya ndoa vilivyozungumzia saikolojia na biolojia, lakini pia tunataka Tufanye vitabu upanga mkali kabisa dhidi ya kujishambulia na mashetani. Vitabu hivyo vipo jikoni, insha Allah, vitachapishwa, vitasambazwa, umma upate elimu, na vitakuja kwa lugha nyepesi na lugha mbalimbali kutokamana na hali zilizokuwepo katika jamii. Kwa hiyo endelea kufuatilia, lakini pia yale masomo yetu ya kufundisha baadhi ya vipengele mbalimbali vya dini utavipata katika chaneli hiyo. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.